Yes, bwana, karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo. Taarifa zimekuwa nyingi sana kipindi hiki cha usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara, haswa limekuwa ni jina la Clement Mzize kuondoka katika klabu yake ya wananchi Young Africans. Taarifa zinaeleza kwamba klabu ya Esperance de Tunis imewasilisha ofa katika klabu yake ya wananchi Young Africans, na ofa hiyo ni zaidi ya kiasi cha pesa cha dola 100,000, lakini kumekuwa na sintofahamu kuhusiana na wakala wa Clement Mzize, nani namzungumzia meneja ambaye anamsimamia Clement Mzize, lakini pia na uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi ya kwamba wanaangalia ni wapi mahala sahihi pa kwenda Clement Mzize. Ali Shabani Kamwe aliibuka na kusema ya kwamba si pesa tu ambayo itamuondosha Clement, lakini wanaangalia mahala sahihi ambapo Clement Mzize atakwenda kucheza. Lakini taarifa zinasema ya kwamba aliibuka msimamizi wa Clement Mzize na kusema ya kwamba Young Africans wana roho mbaya, kwa nini wasimwachie Clement Mzize na kuondoka klabuni hapo? Lakini alienda mbali zaidi akazungumza ya kwamba yeye anataka ampeleke Mzize katika timu ambayo anataka yeye, na timu ambayo anataka ni Mzize kwenda kukipiga katika klabu ya Al Masry pale nchini Misri. Lakini Young Africans wao wanaangalia ni wapi patakuwa malisho sahihi, yani Young Africans wanaangalia pesa ambayo itawanufaisha wao kama klabu. Ikumbukwe Young Africans waliposti taarifa hapo jana kusema kwamba ofa imekataliwa. Je, ni ofa gani ambayo imekataliwa? Ni Al Masry ama ni ofa ya Esperance de Tunis ambapo atakwenda Clement Mzize. Lakini pia taarifa zinasema kuna klabu ambayo ipo ni Saudia ambayo anatakiwa pia kwenda kucheza Clement Mzize, lakini bado haijakuwa official kwamba ni wapi atakwenda Clement Mzize. Takriban timu tatu ambazo zimewasilisha ofa ya Young Africans, bado inasubiriwa wapi atakwenda Clement Mzize. Je, ni Al Masry ya pale nchini Misri ama ni Esperance de Tunisia kule Tunisia ama ni kule Saudia? Hapo pote panasubiria majibu kwamba ni wapi Clement Mzize atawasili kwenda. Lakini awali taarifa mpaka hivi sasa zinaeleza ya kwamba Esperance ofa ya pili ya kwamba kurudisha tena kwa Young Africans baada ya ile dola 100,000 kukataliwa, kwamba wamewasilisha tena ofa nyingine kwa namna gani wanaendelea kumpata Clement Mzize. Lakini taarifa zinaeleza kwamba tayari Young Africans wamefikia makubaliano ya kumuuza Clement Mzize kwenye klabu hiyo ya Tunisia Esperance, kwa namna ambavyo msimu huu Clement Mzize atakipiga katika maisha yake mapya. Hivyo basi dili ambalo linakwamisha, tunajua Clement Mzize anakipiga katika mashindano ya Chani msimu huu 2025 na akiwa amefanya vizuri sana, hata mchezo uliokwisha amefungia timu yake ya Tanzania magoli mawili. Hivyo basi dili hilo linakwamishwa na mashindano hayo ya Chani. La sivyo mashindano ya Chani yakitamatika, basi ni rasmi Clement Mzize ataondoka klabuni hapo na kwenda kukipiga katika klabu ya Esperance de Tunisia. Hizo ni taarifa ambazo zilikuwa zinachukua nafasi kwa hivi sasa kuhusiana na mshambuliaji wa Young Africans Clement Mzize ambaye amefanya vizuri sana katika msimu uliotamatika wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024 2025 akisaidia timu yake kupata ushindi ama akisaidia timu yake kupata ubingwa wa ligi kuu, lakini pia ubingwa wa kombe la CRDB, kombe la FA, lakini pia akisaidia timu yake ya Young Africans kufika robo finali klabu bingwa barani Afrika. Hayo yote yamekuwa chini ya yote yamekuwa ni mafanikio ya Young Africans chini ya Clement Mzize. Hivyo basi kuondoka kwa Clement Mzize Young Africans, natumai hata viongozi Engineer Hersi, lakini pia viongozi mbalimbali wa Young Africans watakuwa wamenufaika kuingiza pesa nyingi sana, ambapo kijana huyo alimfufua ama kipaji hiko alikifufua na kukiweka katika timu yao ya nchi Young Africans. Mwisho wa siku chini ya kocha Mwinyi Zahera akapewa nafasi na kuaminiwa na anafanya vizuri kwa hivi sasa. Hivyo basi Clement Mzize ni nuru ya taifa na Clement Mzize ni nuru ya Young Africans. Kwenda kufanya vizuri ama kwenda kumuuza nje ni mafanikio kwa taifa letu la Tanzania. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na mshambuliaji, kiungo mshambuliaji huyu wa Azam FC Feisal Salum Feitoto Feisal Abdalla kutua katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ni taarifa ambazo zimekuwa zinachukua nafasi ya kwamba Feisal atakipiga Simba katika msimu huu wa 2025 2026. Hivyo basi taarifa zinaeleza kwamba hata Feisal mwenyewe amekunjua nafsi, yani Feisal amesema liwalo na liwe, lakini amefurahishwa sana na project ya mwalimu Fadlu Davids. Hivyo basi atakipiga Simba katika msimu huu Ambao unaanza wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wanasema kivumbi kipo kati ya Simba na Azam FC, lakini Feisal yeye tayari ya kwamba amekunjua nafsi. Je, Simba atakaa vizuri na uongozi wa Azam FC ni kuona kwa namna gani ambavyo atakipiga Simba katika msimu huu? La sivyo ni kwa namna ambavyo ugumu utakuwepo na Feisal dili hilo kukamilishwa na kuendelea kukipiga katika Azam FC ni jambo la kusubiria na kuona. Lakini juzi tu hapa ama taarifa ya draw ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup ipo hadharani. Simba kumenyana na nani, lakini Young Africans nao kumenyana na nani, tayari mambo yamejulikana. Yaani Simba mpinzani wake Gaborone kutoka kule Botswana, lakini Young Africans wao ni Wiliete kutoka kule katika klabu ya Angola. Hizi ni baada ya draw ya preliminary stage kufanyika, hatimaye kila mtu amemjua mpinzani wake namna ambavyo kwenda kumenyana. Lakini Azam FC pamoja na Singida Black Stars wao tayari mambo hadharani. Singida ni Rayon Sport kutokea kule Rwanda, lakini Azam FC wao wanarudi kule Sudani kumenyana na Al Merrikh, timu ambayo inashiriki ligi ya Sudan. Lakini taarifa zimekuwa zinaeleza ya kwamba klabu zote hizi ni mbili kubwa za Tanzania, wasiingie kwa kuzibeza hizi timu ambazo zimekuwa zinachukua nafasi kwa namna ambavyo mashindano ya kimataifa, lakini pia wamekuwa wanafanya vizuri sana. Hivyo basi yoyote anaweza akaanza kutoka katika hizi hatua za awali, lakini kwa namna ambavyo timu zetu zimekuwa zinapiga hatua sana katika klabu bingwa barani Afrika, tuzioni kuishia katika hatua za awali. Zimekuwa zinafanya vizuri sana kwa namna ambavyo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Labda shaka ipo kwa Young Africans, lakini Simba wamekuwa wanafanya vizuri sana kwa namna ambavyo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hivyo basi hatuna nao shaka. Hizo tayari ni taarifa ambayo ya draw ya CAF Champions League, lakini draw ya kombe la shirikisho barani Afrika, mambo yote hadharani.